Fika sijui inakuwa vipi, lakini Fresh yuko hapa na mambo yanakuwa mazuri sana.
Bwana.
Tusikiliza live kabisa 88.1 EastAfricaRadio, tuko live kabisa kutokea Mikocheni, lakini pia tupo live Tinga namba moja kwa vijana. Sasa unatucheki na mambo yanakuwa mazuri sana. Ni aje, ni aje, uko vizuri?
Fresh, fresh.
Hivi hivi nataka nijue ni nyumba gani ambayo ukikaa unakuwa una relax, unajisikia vizuri, unawaza vizuri, yani ukiwa kuna utulivu fulani hivi unaupata ukizungumzia mandhari, rangi zinazopakwa, nini zinaitwa jamani, tiles, lakini pia namna, yani muonekano mzima wa nyumba, ni mtu akifungua mlango hivi, akifungua mlango like jamani, furniture on point, kila kitu kiko on point.
Decoration za ndani zile.
Kuna mtu ambaye anapenda kukaa sehemu ambayo nafsi yake hairidhiki. Mimi na rangi nyingi ambazo nazipenda, hususan zikiwa zimepambwa ndani.
Okay.
Ila napenda nyumba yenye amani. Haijalishi na ubora kiasi gani.
No, yeah.
Amani ikiwepo ndani, maisha yanakuwa mepesi.
Kwa kuna mafuriko ya fresh.
Mafuriko ni yale ambayo mnaweza mkajua jinsi ya kuyahandle, ba amani ikiwa hamna, enjoyment hakuna.
Nyumba yenye amani ndio yakagaipoje?
Haijalishi na kasoro kiasi gani, lakini upati shida ya kuwazua vipi mtapata riziki, mnachokipata mnalizia, mnapigania, yani mnakubaliana na kila hali ambayo ipo, ingawa mnataka kutoka nafasi moja kwenda nyingine.
Wewe
Cha kwanza amani.
hapo unaongelea kama umeoa yani maana yake.
Uoe usioe, kwa sababu kuna watu wanaishi hawajaoa lakini wanakaa na watu ndani.
No, yeah.
Kani Abdu unakaa wapi?
Mimi naishi nyumbani,
Kwa mama, kwa kaka, kwa
naishi kwetu, kwa kaka, kwangu, pote majina yana make sense.
Haya, watu wanapata wasiwasi, kwa nini sasa Abdu na ukubwa wa majina, mambo yao wanayofanya, kwa nini bado anakaa nyumbani?
Sio kwamba mimi sina kwangu ninapo, lakini mama yetu amekuwa kama kuku. Unajua kuku aachi kutamia mayai yake nini?
Ndio. Ndio.
Ya mama yetu sisi hayuko radhi kutuona tunakuwa tuko tofauti. Mama anapenda always akiamka tuone, akirudi atuone.
si ndio?
Vile tukipigana pigana kelele za hapa na pale, mama anajisikia furaha.
Ndio.
Kwa hatuwezi tukamdisappoint kwa sababu yeye ndo amefanya sisi tuko hapa.
Haya.
Angekuwa hataki sijui leo tungekuwa kina nani. Na muona mzee Spana. Habari yao.
Kachelewa.
Mzee.
Picha kwanza, picha linaanza, unamsubiri mtu ambaye amewahi. Yaani wakati mimi nakusubiri wewe.
Ah, acha kujitetea baba. Kwani nani umechelewa bwana?
Ngoja nikwambie. Wakati mimi namsubiri yeye, lawama.
Na kila siku huyu anapata malalamiko kwamba anachelewa, hata studio anachelewa.
Imagine. Sasa nikwambie kitu kilichotokea.
Haya.
Ni kwamba mimi nilikuwa namsubiri huyo afike tuingie wote. Alafu kumbe yeye ashafika.
Ah, bwana.
Kweli?
Kwamba hamuwasiliani.
Nimemsubiria nusu saa.
Teteeni jamani leo.
Haya.
Nusu saa.
Leo please naomba kutetewa. Leo naomba kutetewa.
Hapa alikuwa anaongelea kuhusu swala kwa nini anakaa nyumbani, he mama hivi na hivi. Hebu tuendelee, eh? Maana tutoe hizo.
In short,
Yeah.
mama anapenda kutamia mayai yake, aamini kwamba bado yamekuwa, anaweza akayaruhusu. Labda yeye anasema atapokuwa yupo anaweza akatoa hiyo nafasi, ila kama yupo anapenda kila akiamka tuwe tuna yani still hivyo, you know. Yeah.
Okay. Tunapata wasiwasi sana. Kwa nini hawawezi kukaa wenyewe, eh?
Huyu hapa pembeni yako? Kwani ukai mwenyewe?
Ni kwamba wakiwa kwenye mahusiano wanagombana sana, kwa hiyo wakiwa na mama wanawatetea kwa wake zao.
Tulikaa na watu ndani. No. Hapana, yani sijamaanisha kwamba ni hivyo.
Yeah.
Mama ndo special one. Amepigania vita ya sisi kuwepo hapa. Leo anaona kuna nafasi ya yeye kuwa na sisi, why akae mbali? Anaamini vijana wake tumekuwa, tuna vizazi, tuko na watoto wetu, lakini bado anaona kuna nafasi yake pale. That's why nikasema kuku always aachi kutamia mayai yake. Kwa sababu anapenda kuona uwepo wetu always tuko pamoja.
Oh, yeah.
Ila anaweza akaacha, na akiacha anakuwa
Yeah. Huo muda amesema utafanyika endapo kama Mwenyezi Mungu atakuwa amewahi kuchukua nafsi yake.
Yeah.
Kama yupo, yeye ataendelea kuwepo, kwa sababu nyinyi wote hamjui siri ya yeye kupigania maisha ya sisi kuwepo pale.
Sawa sawa. Oh, yeah.
Waya
Kwa sisi ambao tunaendelea kuongea tutaendelea kuwaona sana mmekaa nyumbani.
sana, kwa sababu yeye anaamini kwamba vita wangepigana watu sisi kutufikisha hapa kwenye swala la kutulisha, kutupambania skuli nini.
Eh?
Kama amepigana yeye, yeye anataka kutuona hata akiwa bado kikongwe. Amkatazi mtu yoyote kufanya chochote, akatazi maamuzi ya mtu yoyote, ila uwepo wetu yeye anapenda kuona always tuko pamoja.
Oh yeah.
Yeah.
Safi.
Unakaa nyumbani, mnakaa nyumbani na mama kwa sababu unazungumza ya kwamba mzazi hapendi kuona mkiwa mnakaa tofauti tofauti, kwa sababu ni kama kuku anapenda kutamia mayai yake.
Tunakaa nyumbani na mama. Yeah.
Kosa gani ambalo wewe na bi mkubwa wako waga mnagombana sana, yani mpaka leo Abdu ukiona amefanya tena tena limetokea, yani ni kama kitu kinajirudia rudia sana?
Kwa makosa siwezi kusema kwa sababu Mama always anabaki kwa mama. Kama kumkosea nimeanza kumkosea toka aliponileta duniani mpaka leo hii. Ila kuna maisha ambayo tunaishi kikubwa na respect, ujue yeye ni nani kwenye maisha yako.
Yes.
Kama anasimama mama, nadhani kuna nafasi za wazazi wanachukua muda wa kikao na watoto wao.
Yes.
Kuna wakati wa kuwatania, kuna wakati wa kuwapa elimu ya maisha, ya kuwafunza hivi na vile. Hayo anapenda uwe miongoni mwa kuwazingatia sana, kwa sababu bado anaamini yeye bado wewe ni uko kwake.
Si ndio?
Oh yeah.
Sasa kwenye promotion ya hii ngoma hii beat ambayo unaisikia si ndo muda, lakini pia nisaidie hicho unachokula tukihifadhi utaendelea nacho baadaye au vipi bwana?
Akiwa
Thank you.
Kwenye promotion ya ngoma yako hii ya sasa hivi kuna ile challenge ambayo amefanya King Kiba, by the way, yuko na Set Fibe Mrs Energy. Ile clip ile ulivyopostiwa umehide pale ma comment, lakini zote umeacha ziendelee. Ni kwamba kamkubwa umeona kama atachafuliwa. Kiba achafua hali ya hewa.
Sijui nizungumze vipi. Mimi akaunti yangu inamilikiwa na kiongozi wangu na content zote ambazo zinapanda Kapasta,
kiongozi wako ambaye ni? Okay.
I mean manager yangu, yeah. Content zote ambazo zinapanda kwenye Instagram yangu ni yeye anazipandisha. Kwa sometimes mimi mwenyewe umeniuliza hilo swali, ikiwa kuna picha naziangalia nataka kuzifungua, nasema mbona sio hichi na kile, sio hichi na kile. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko kama wewe. Tukimpatia nafasi kama yuko hapa, tumuulize na atupe majibu.
Au bosi oga anachukia.
No, nadhani sio hiyo uliyoiona wewe, ni nyingi tu. Mimi nimeona kama 4 hivi zipo.
Kwa hiyo ile siku ambayo uli comment kwenye uka, by the way uli nani ile video ambayo ulikuwa upo kwa Diamond ukailipost na wewe kwenye account, maana yake hukuwa wewe tena.
Ile nilikuwa mimi kwa sababu nilishow love, mwana ka show love. Listen to me, listen to me, listen.
Okay, we are listening. Okay, yes.
Ile nilikuwa ni mimi kwa sababu mwana ameshow love Diamond.
Ndio.
So na lazima mimi nirudishe back love. You see? Kwa hiyo ile nilikuwa ni mimi.
Kwa kuna nyingine unakuwa wewe, nyingine sio wewe.
Mimi nacheza sana na story kuliko na ile mchongo mzima wa pale kuna nini? Uso wa Instagram.
Ndio.
Mimi pale kwenye story utaniona nacheza sana kwa sababu account ya Instagram ina protocol zake, sio kila kitu kinatakiwa kusimama pale juu.
Si ndio?
So after na muda mwingi sometimes mimi nakuwa siko online. Kwa kuna matukio mengine anaweza kunipita kwenye swala la kupandisha content na yeye yuko available kwa ajili ya hivyo vitu.
Okay.
Na sio hiyo tu, anamiliki account nyingi za zinazonihusu special na wasanii wengine.
Yeah.
Kwa sababu yeye anakuwa yuko active 24/7. That's why anafanya hizo kazi.
Natamani kuongea hapo pia kwa Diamond wakati umeenda, nimeshuhudia interview zako mingi ukiwa unaongea kwamba ulijikuta huko pale ukashtuka kwamba mimi nimekujaje kufanya hapa. Ni kama kuna sehemu moja pia nimekuona umesema kwamba ulikuwa kambi pinzani.
Of course wale masimu ambao tunafanya nao kazi.
Ni mnafanya nao kazi.
Sasa wanafanya muziki, sisi tunafanya muziki. Of course kazi.
Ni kama Simba na Yanga.
Yeah.
Ni mna ugomvi kweli ya kwamba hairuhusiwi wewe kuonekana pale na ni noma kwa wewe kuonekana ukiwa unashinda nao.
Unajua msanii ni kama jalala. Jalala unapolikuta liko sehemu basi limetakiwa kuwepo pale. Siwezi nikawa niko sehemu sababu tu nimetakiwa niwepo. Natakiwa niwepo kwa sababu za msingi au kwa sababu ya management yangu inajua yani hau niko pale. Sasa mimi pale nilijikuta tu kwa sababu nimetoka kwenye starehe, end of the day niko pale and then sijui pale ni wapi, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilijikuta nishafika na nikatambua niko eneo gani, maya gani.
Lakini wewe pale wale wanao sana wale. Mimi nilishangazwa na kuona kwamba umesema kwamba eti wewe ulikuwa hujui kama upo kwa Diamond.
Na kuonyesha kushtuka. Yaani alikuwa tu na uso wake vizuri, furaha nzuri.
Kwa sababu kitu pekee ambacho no one ajui, nadhani sehemu ya maarufu inatambulika na watu wengi.
Yeah.
Miongoni mwa watu walikuwa wanaamini mimi pale napafahamu. Lakini bidini karimu, I swear to God, mimi sijawahi kufika. Ila nasikia tu kwa sababu Diamond anakaa Mbezi, mara Madale, Mbezi, Madale. Ila that day nikajikuta niko pale. Sasa hata sijawahi kufika kwa huo mtaani, kaambia labda washikaji wanaishi hapa au mara nyingi wanakuwepo hapa. Mimi nikajikuta ni mgeni kwa kila ambacho nakutana nacho. Mwisho wa siku nikajikuta niko ndani. Baada ya kuingia ndani ndo nikakutana na mandhari nyingine steni, bado naanza kusema hey. Mwisho wa siku baada ya kuja kumuona na baada ya ile complain, oh yeah. Bwana karibu hapa ndo nyumbani, ndo nikajua kwamba okay, niko nyumbani kwa mshikaji.
Sema script yake ya uongo.
Yaani nakwambia ni hadi Jesoma ameshangaa hivi like, serious.
Unajua alikuwa anasemaje? Anasema eti kuna mwana alikuwa anaongea naye kwenye simu, akawa anamwambia njoo,
Kitu ambacho nataka kusema ni hivi.
Ndio.
Mimi nimeizungumzia sana hii issue.
ingia.
Yes.
Short and clear, uko sawa.
Nadhani Vanilla ame understand. Nimeizungumzia sana.
Mmeanza kujisaidia.
No.
Ndio, yeah.
Nimezungumza kwenye interview za blog na nimefanya interview za television na pengine za radio.
Kwa unaona kama kila siku naizungumzia hii kuiweka clear. Hapa nimeenda short and clear. Kama mnataka story nzima naweza nikawaambia ili nyinyi pia nafsi zenu.
Isave. Isave.
Atatumia
Ate
Mimi natamani tumalize sehemu gani kwenye hiyo story ya kusema kwamba wewe ulikuwa unaongea na mtu ambaye alikuwa yuko ndani kwa Diamond, akawa anasema kwamba eti njoo ingia kwenye ligeti, wewe sogea, anasogea mbele.
Okay.
Yaani kama movie fulani hivi.
Okay, nisikilize basi. Labda sasa hapa naongea na wewe ili understand na wengine ambao labda hawajasikia kunisikiza waweze kuelewa. Mimi nilikuwa kuna usiku wa Istukizi ambao alifanya, ambao ameshirikiana na wengi.
wasanii ambao
Ule usiku bahati nzuri mimi nilikuwepo pale na niliona kuna matukio kama yale. Sometimes wasanii kutokea ina make sense kwa sababu unaenda kuangalia challenges hapa na pale, kuangalia wenzetu wasanii wanafanya yani tofauti tofauti gani. Baada ya ile issue kuisha, ilikuwa kama mida saa 10 kwenda saa 11, mimi nikawa nataka kuondoka, ila niloenda naye simuoni na mimi simu yangu imezima. Nikatry kumfind out nikamkosa. Mwisho wa siku nikachukua maamuzi ya kuondoka. Muda naondoka nafika Magomeni, yeye ndo ananipata mimi. Kwa sababu nilifika kwenye gari nikawasha, nikachomeka chaji ikawaka. Ananiambia njoo, mimi niko Mbezi. Humo kuna begi langu natakiwa kuniletea. Sasa mimi tayari nishachoka akili mwenyewe, najua kwamba huyu mtu nitaonana naye baadaye. Akaja kuniambia bwana, tunajua kwamba mimi baadaye nasafiri. Kwa please, humo kuna passport kwenye hilo begi, issue your passport. Kama lingekuwa limeondoka begi nisingekuwa na wasiwasi. Najua hata kama nitaliacha nitaenda nitarudi nitalikuta. Basi mimi ilibidi nikubaliane naye kwa sababu aliniambia kama unaona unashindwa kabisa, mimi nitaongeza kuweka mafuta. Sawa. Mimi nikarudi paka huko. Sasa muda ambaye naenda namuuliza, narudi paka wapi Mbezi? Nikamwambia na maana narudi nilipotoka. Tukaanza kuvutana. Kwenye kuvutana imeenda imerudi imeenda imerudi, akanambia sikiza, mimi nakutumia location. Ongea na Omi huyu hapa. Oya Abdu, kama unakuja njoo. Party ya nani? Hiyo ndio issue kubwa ambayo mimi nilikuwa nataka kujua. Ila sikupata kujua kwa sababu nilijua tu napeleka begi naacha tena nasepa.
Oh yeah.
Nimechukua gari nimetembea paka kule, nikafika location ambapo ameniambia nipo, ni kama hapa na nje. Ila mimi nimefika hapa. Nikapiga simu kumwambia baba, mimi nimefika mwisho wa location niliponielekeza. Subiri nitoke nje. Alipotoka nje nikamwona jamaa. Bwana vipi, sogea huko. Nikasogea paka pale. Chukua begi ile hapa, wewe tusubiri kama ndani ya dakika 10 mimi mwenyewe nafanya nini? Nachomoka. Sasa nikamwambia sasa kwa nini uliniambia mimi nije? Kwa nini uliniambia nije? Oh wait dakika 0 au kaa vipi? Sikilizia hapa kwa ndani dakika 0, mimi kuna mtu namalizana naye. Niondoke. Ah, poa, mimi nikashuka nikazima gari. Nikawa namfuata ambapo yeye anatembea. Yaani sio kwamba tumetoka mguu kwa mguu hivi. Hapana, yeye yuko mbele yangu. Kwa hiyo tunavyozidi kumsogelea, yani kwamba wewe njoo. Kinachohitajika mimi niingie pale ndani. Mimi nikaingia ndani, mazingira ambayo niliwakuta nikawa nayo wa question mark. Kwa sababu ya kwanza nilikuta ndinga. Kukuta ndinga nikamuuliza jamaa, bouncers I mean. Oya, mbona hii gari kama naifahamu? Jamaa alimuona mchizi alipocheka. Mchizi na hivyo hivyo yani. Ilibidi acheke aone huyu vipi? Yaani kwamba no bwana ameamini kwamba mimi niko pale labda naweza nikawa najua. I swear sijui.
Hapo kwenye kutokujua hapo. Tuko live TV jamani, tunaenda break alafu tutarudi ili tuendelee, maana ile ilikuwa ni simulizi.
Si ndio?
Abdu yuko humu ndani.
Ametaka kujua sasa
Aha, okay, na Vanilla pia yuko humu ndani, wana goma lao jipya kabisa walisikia kwenye background inaitwa Muda, na Alikiba pia yuko humu ndani. So tulie hapo hapo, kama tusikilize kutokea Mwanza, ikiwa tusikilize kutokea EastAfricaRadio ni 92.1, si tupo live.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu. Tunarudi.
Planet Bongo
92.1, 92.1 EastAfricaRadio Mwanza.
Africa Radio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
The feeling of good music.
Central Zone is jijini kuna toto, kuna toto, kuna toto, kuna toto, jijini kuna
all my life. They be trying to keep me down, down.
Walitaka nichane nikapa michano, kasema huyu mwana kuchana na chana. Mimi na pesa tunakimbizana, tusema na cheza bafana bafana.
EastAfricaRadio, all hits.
We got the DJs.
The king is in the mix.
It's the perfect timing.
DJ
45. DJ 45 King.
King
in the mix.
EastAfricaRadio, DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio.
All hits.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho. Hiki ni kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kazi kazi, haina uduanzi.
Hii ni Planet Bongo.
Haya bwana, tumerudi tena na tuko hapa. Vanilla, Richie amekuwa akinitumia sana posti zako DM. Yaani
Bwana
Kunigombanisha.
haipiti siku hatuja kudiscuss, naomba tu nikwambie.
Kwa hiyo Rich unatuma sana DM zangu kwa Lesa.
Haipiti. Yaani nikwambie hivi, haipiti siku kama hatuja kudiscuss.
Mnanitafutia mchumba ni?
Ananiuliza kwani anayemdesign Vanilla ni nani? Nani ambaye anamtafutia outfit kwamba hii vaa hii, hii tokea hivi. Alafu pia akaniuliza kwani kwenye ile video ya Lala ile.
Ndugu yangu, mimi nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli.
Sasa Abdu, mbona
Wewe ushajua wapi wanapoelekea.
unaanza kuvamia? Wewe relax.
Nataka nikwambie tu fast ujue wapi tunapoelekea.
Mimi nawamudu.
Alafu pia
Sisi tunafika pale, wewe kwa nini umetuvalia shela?
Alafu sasa akaniuliza tena concept kwenye hiyo ambayo umetuvalia shela kwenye Lala, ile ngoma na scene zako ambazo wewe ulikuwepo, ile scene ya kujinyonga pale imeingiaje? Yani video yake na story ilikuwa ni nini unataka kutuambia? Tuanzie kwanza kwa naye kudesignia mavazi.
Mimi na designiwa na watu wengi.
Okay.
Navaa nguo za designer yoyote ambayo naona kwa mimi zinanifurahisha na zinanifanya kuwa confident. Unajua ukipendeza wewe Lesa. Yaani wewe ukijua tu umependeza, haijalishi mtu mwingine akikwambia hujapendeza, lakini wewe unajua nimependeza. Basi unyama unakuwa na confidence kinoma noma yani. Alafu wewe hata na kabukuteni mfukoni hapo. Hiyo imeisha.
Ndio.
Sasa kwenye video ya Lala wa designer sasa. Naweza nikasema katika ile script nisimbebeshe mzigo mtu yoyote yule, alikuwa ni mimi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naongea na director na nikamwambia namna ambavyo kuna scene nataka iwe shela mwanaume mwanamke suit. Yeah, kwa hiyo yule pale alikuwa ni mimi, na kwa bahati nzuri pia yule director Sniper anafanya kazi na watu wengi katika timu yake, na kuna bidada yuko pale. Huyo bidada kwa sababu sekta hiyo anaimudu, akawa amekuja na mashela pale location, kwa hiyo tukayajaribishia mpaka likakaa moja unyama, mwanamke wangu akala suti safi.
Oh, yeah? Na ya kujinyonga ile scene iliingiaje kwenye ile Lala?
Sasa hiyo scene ya kujinyonga tunamwachia director hiyo.
Na yeye ndo alisema tufanye hivyo.
Kwa sababu
Hivi ndo uliniambia account yake ilikuwa alipewa
yeah.
Wanasemaga ile almanusura.
Unajua hiyo mimi nimechukua zile picha, nimepigwa, nimejinyonga, nimening'inia kabisa.
Nusura ipotee.
Nimepandisha, naona kila mtu comment, account itafutwa, account itafutwa.
Ndio.
Shusha hizo picha, account itafutwa. Nikawa nasema account itafutwa tena vipi? Mimi nilikuwa sijui.
Okay.
Lakini wewe ulikuwa unaona unyama tu kwamba ni
Nikapuuzia. Kwanza yani muda mfupi tu malaiki mengi, comment nyingi. Ila katika hizo comment nyingi bwana
mimi unaona hiyo ya kujinyonga hiyo. Tukirudi hapa kwenye hii ya dela hii. Hiyo si ile ni dela au ni nini?
Shela.
Utajua wewe.
Ni shela. Wewe kwa upande wako hadi ukatolewa wazo la kuvaa, kupiga picha na kupost, wewe ulikuwa unaona unyama.
Kwa sababu ni sanaa na ni kitu ambacho mimi nilikuwa na target nacho, kuna kitu ambacho nilikuwa nalenga, mimi nilikuwa naona unyama kabisa na nilikuwa najua.
Ubalozi wa maduka ya mashela au?
Yani in short nilikuwa na sasa lazima nifurahie ninachokifanya.
Na ulifurahia kabisa. Si ndio?
Na nilijua kwamba watu watanitukana sana.
Okay.
Furaha ni kuwa na marafiki.
Umeona? Kwa hiyo sasa mimi nilipandisha nikiwa najua na enjoy ninachokifanya, sanaa yangu, naona unyama kabisa na imewafikia vile ambavyo nilikuwa nataka.
Oh yeah. Okay.
Okay.
Yeah.
Sema nilikuwa nafuatilia pia kuangalia kazi kama Kings, nikaona ya kwamba kuna ngoma nyingi sana mmekuwa mkifanya kama Kings, yani utamwona Vanilla na Ali, Ali na Abdu, Abdu na Keituga ama Tom Flavour na vitu kaa hizo. Nataka nijue mnafanya kazi nyingi sana kama Kings kwa sababu ni haraka kupatikana, mnakaa sehemu moja, mnakutana studio muda mrefu, ama ratiba za wasanii wengine pia kupata collab kama zinawabana, ndio maana unaona pigia Billnass bwana, mimi paka kijana, mimi nataka nitoe ngoma sasa hivi, Vanilla tia verse hapa tuondoke.
Unajua ukiacha Alikiba, Abdukiba pia ni boss. Sio anaweza akanijibia hiyo.
Abdu tusaidie.
Eh? Ah, of course.
Nitaka pia nimuulize huyu.
Ala.
Niambie hilo swali umemuuliza nani? Kwa sababu kaja kwenye Kings.
Hapo hapo kwa hapo.
Kama umekuja kwenye Kings lazima umention. Kwa sababu umetaja Kings ina maana wote sisi ni Kings. Hata hapa wana East Africa ni Kings. So mimi ndio maana nimekaa kimya.
Wote wawili mnijibu.
Ukiwa kama kiongozi pale nafikiri kutoa majibu kwa sahihi.
Okay, ukiwa kama kiongozi utakuwa umetoa.
Kama kiongozi.
Jibu ni hivi. Kila nyumba inamtaka mjenzi wake.
Ndio.
Sio kwamba kila nyumba anaweza kutengenezaga tu vyoo vya mitaani akaenda kutengeneza gorofa. Hapana. Hata sadaka nzuri huanziaga nyumbani.
Ndio.
Vanilla ni kijana wetu ambaye anafanya vizuri. Imekuwa ni nafasi nzuri sana yeye kuwepo kwa sababu ya talent yake. K mshamuona ameshiriki tofauti. Vile vile Tommy ameshiriki tofauti. Kwa nini Vanilla asishiriki na Good Talent? So ilikuwa ni nafasi yake kukaa kuna hiyo nafasi, that's why ukaona amepata na ameweza kuitumia, sio kidogo.
Oh yeah.
Ni vyema.
Kula chuma hicho.
Oh yeah. Hapo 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 kwa Vanilla hapo kuna kitu ambacho pia ninacho. Nataka mimi leo unisaidie kunijibu.
Una vingi?
Unanifahamu sasa? Yeah.
Ndugu yangu, kabla hujafika, Vanilla yuko wapi?
Vita yenu wawili tu hapa.
Vanilla huyu si nikamwambia, akija mimi mtanitetea, mimi leo nimewahi hapa mapema. Ina maana wewe leo hapa utoboi.
Vanilla. Vanilla, watu wanaulizana Vanilla akitoa ngoma zake peke yake hatuoni unyama au upekee kama kwenye Lala. Vanilla jinsi ambavyo amekuwa versatile kubadilisha yani sauti, yani kuna udambu fulani vyombo tu pia hata kwenye muda pia wakati hii inaanza ile ni sign, it's sign tune, sijui sign tune pale mwanzo unapoanzia hivi.
Spawn.
Ehe, kumbe mwenyewe wajijua, yani wajileta kule. Sasa watu wanaulizana mbona huu unyama hatuoni kwenye ngoma zake afanye hivyo, yani kila siku tukisikia kuna sauti ya mtu tunaisikia, kuna ufundi ule ule tunausikia, lakini akiwa kwenye featuring anamaliza
Yaani hapo cha kwanza ambacho nimenote ni kwamba hauisikii logo ya Spana kwenye nyimbo zangu na tu vitu
na vitu vitu tu vitu vitu,
Yaani
vitu kama wendo wangu
yani
kiufupi ni kwamba unakamia kolabo kuliko ngoma zako.
dereva.
ngoma zako hazina ubunifu.
Sasa hapo kwanza naomba nikatae kitu kimoja.
Ndio.
Hilo unalolisema hilo utanigombanisha na mashabiki zangu.
Okay.
Umeona? Cha kwanza kabisa tukianzia kwenye logo ya Spana. Unajua kupata pia logo ambayo unaweza kuimention kwenye nyimbo zako sio kitu kirahisi, sio kitu ambacho kila msanii anaweza akafanya au anacho. Inatokea tu nimepata Spana na imeanzia kwenye wimbo wa For You. Kwa sababu ndo recent project baada ya kupata ile logo ya Spana kwenye For You ipo ile Spana.
Okay.
Umeona? Ukizungumzia unyama, unyama wa design kwa namna ambavyo nimekuelewa. Kuna wimbo unaitwa Aye, ulitoka kwenye Listen to Me EP. Kama unataka unyama, sikiliza ule wimbo. Aye, aye. Ukisikiliza utarudi tena kuniuliza next time.
Bana unyama si unaonekanaga wenyewe.
Alafu ngoja
Si unamjua Simba mnyama. Yaani kwamba unauona kabisa unaonekana wenyewe.
nikwambie kitu. Unajua mazingatio sometimes yanaweza akawa madogo, yani akawa anausikia, anazingatia sana hizi project ambazo nimeshirikishwa.
Mazingatio. Kwamba mimi simzingatii. Haya.
Mazingatio yako ni madogo. Alafu kitu ambacho naweza nikakwambia, unajua collaboration, mfano tumefanya project ya Kings wasanii watano.
Oh yeah. Ndio.
Unapewa kipande kidogo sana ambacho haupewi tena yani. Kwa hiyo ukimaliza pale ni umemaliza ujue.
Ndio maana unakamia.
Alafu unajua kabisa ukitoka pale anakuja Abdu, anakuja Tommy Flavour, anakuja Alikiba.
Ndio.
Sasa mimi kama kijana mpya, kijana mgeni
Kwa moyo wa kinyonge.
ambaye nahitaji hiyo nafasi ya watu ambao wananiamini kuendelea kuniamini zaidi, lazima nijitafute na nitafute kitu ambacho kweli mtu akisikia ana recognize kwamba kuna fulani yupo.
Ndio. Kabisa.
Sitaki kufanya wimbo ambao ni collaboration au watu wengi afu ionekane kama basi tukafanya ndo msanii wa Kings atafanya. Nataka nionekane pia nipo pale kwamba yeah, Vanilla katisha kweli, Kings hawajakosea kumsign Vanilla.
Oh yeah.
Umeona?
Sasa.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo linapokuja swala la collaboration ndugu yangu ni kweli, lakini kuhusu unyama aye.
Akamii bwana, unyama. Aye.
Unyama, unaona tukiongelea unyama. Miongoni mwa unyama ambao juzi kati tumezungumza na Hussein Machozi kutoka kule ambako yupo. Amesema kwamba kwa upande wako, akumbe uliiona.
Na niliona hiyo. Sasa si nimwambie au nimwache?
Hussein Machozi amesema kwamba ukiimba na hawa vijana wa Kings pale, kwa mfano Tommy, Spana na wengine Keituga, Wanakunyoosha sana kwenye ngoma zao, kwa akimaanisha kwamba usio unafanya collab na wasanii wa Kings, wanakufunika, bora ubakie kuwa kama kiongozi kidogo,
Wanakufunika.
Ngoja nimpe mic.
itakubrand.
Ngoja nimpe. Kwa nini lakini Vanilla unataka kufanya mambo hayo?
Sasa ulisikia mbona kumwambia?
Au mkubwa ambiwi?
Kwani wewe haukuona?
Mimi ndo nasikia hapa sasa.
Sawa, tujibu.
Yuko busy sana.
Ndio.
Mara nyingi mimi siko busy na mtandao. Si nimetoka kuzungumza pale mwanzo kwamba kuna vitu sometimes vinanipita kwa sababu account yangu na kuna mtu anadili nayo. Hussein Machozi amesemaje?
Amesema wewe ukifanya collab na wasanii ambao wapo Kings wanakunyoosha, yani usio unathubutu kabisa, unajizalilisha.
Mimi siwezi kujidhalilisha kwa sababu mimi ni mwana Kings. Na yeye paka ana appreciate, anajua ile ni familia ya Kings Music. Hatuna hilo la pili umelisema. That's why ananifuatilia mimi.
Okay.
Kama siwezi kuanza kutoa sadaka nyumbani kwa sababu alipofika anapokuja Vanilla mimi nishapita. Mimi siwezi kuhofia msanii mwenzangu kuimba vizuri kwa sababu lengo la kutengeneza mziki tupate kitu kizuri. Na uwezo ukasifia uzuri bila kuwepo na ubaya. That's why ikaweza kuongea. Kama ameona kuna sehemu sijafiti, huyu kafiti, ndio itakiwa iwe hivyo ili ngoma iweze kuwa kubwa. Mimi sishtuki na maneno yake kwa sababu kuna wimbo niliimbaga na Ruby. Si mnamjua Ruby yukoje?
Sure.
Angekuja sasa pale, angezungumza pale ningeogopa.
Aye, shida yake sio kufanya collab na shida yake ukibaki na wanao.
Kawaida, Hussein Machozi popote ulipo, na appreciate your talent, na appreciate unachokifanya. Pia nimekubaliana na comment zako. Lakini mimi naanzaga na sadaka yangu nyumbani kwa sababu vijana wangu wa bado safari yao ni ndefu.
Yes.
Kwa kama sisi wenyewe hatuweza kujitutumua kuwatoa kwa watu, hatuwezi kuwafikisha.
Oh yeah.
Okay.
Kwa comment yake na appreciate, pia nimependa sana. Mwambieni asante. Ila mimi sadaka zangu zinaanza nyumbani. Mimi siangalii huyu kaimba vizuri kwamba atakuwa kanimeza kwa sababu mimi nina njia zangu, Vanilla na njia zake, Ali ana njia zake.
Okay. Yeah, kabisa.
Ili tupate kitu kizuri lazima hizo njia ziunganishwe.
Safi.
Na tupate kitu bora.
Okay.
Sasa zile dakika 10 wewe unaweza kufungua kidogo kabla hatujaanza zile 10 zenyewe au
Bwana kaja ndugu yangu ananisaidia.
Mbona anarusha tena mpira jamani? Mimi naomba tu
tuwape hata dakika moja.
Fungua nini?
mimi
Nisikilize, hawa wametaka kutupambanisha na Boso Mwamba. Mwamba Boso anataka tukimbize. Sisi nikamwambia leo hapa Boso hapo.
dakika 10 za maangamizi mchane hip hop.
Ah, kumbe hip hop. Ah, sasa hilo mbona jambo dogo? Take care.
Unyama, kuna biti inasikika?
Unyama.
Hii biti sinasikika ukibai dakika moja tufanye lolote.
Take care.
Anaanza Abdu.
Anze, alo, anze Abdu, anze Abdu, anze Abdu.
Au
Anza Abdu aliyesema kwamba
Hiyo biti sinaisikia.
Yo yo.
Twende.
Wewe ukinuna mimi nacheka, teta mimi nasepa, ukileta shobo mimi nakukwepa. Single for real mchizi wa ghetto Kings Music. Boso utakimbia. Niko vizuri hapa East Africa, Bongo Planet Bongo siji Vanilla Lemon.
Vanilla msaidie. Vanilla msaidie, Vanilla msaidie.
Mistari kama imekimbia hivi.
Ndio. Tuko live, GG.
Yeah.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Wewe.
Aha.
Yeah.
GGG. Aha.
Yeah. Yaani nawaza si nianzie kuwaulia wapi.
Twende hapo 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 kichwani.
Yeah. Masecha vuta udhi tena ukitaka mudhi mwambie mbea kuhusu mimi. Josi na mwambie msorry na zawadi namletea ya chora penda midori mende wake teddy bear. Kananipenda haka katoto si unajua kanazimika vile kakiniona. Ha.
Sema Vanilla
Kama wote mmepiga nusu sekunde sekunde.
Zinawatosha.
alivyopiga amepita kama Jocelyn fulani hivi ama kina Cliff Mitindo, yani anataka kumaanisha ya kwamba rap mziki fulani hivi laini
Unyama, safi, safi.
Na hapo ndo nilikuwa naanza.
sana kupita maelezo.
Mimi naomba vijana wa King sawa tuwaruhusu waende.
Sema hapana. Yes.
Muda italia, muda si mrefu, ili tuwaruhusu watu waje waangamize wiki 10 hizi hapa na mambo yatakuwa mazuri.
Che che che.
So zuri la kuongelea kuhusiana na muda, alafu DJ Sama kaichape hapo kupata kusikiliza.
Mimi nimepata nafasi ya kuongea sana, kuitambulisha muda na kuzungumza mengi kuhusu muda.
Oh yeah. Oh yeah.
Ikiwa kuna familia yangu East Africa, namkaribisha kijana wangu Vanilla kuweza kuintroduce hii nyimbo.
Oh yeah.
Ndio.
Nafasi ni yako.
Be free. Kama kiongozi.
Kwani Rich, ushawahi kuintroduce wimbo wote? Nikuachie uintroduce. Bana, wimbo wa Muda. Muda ABDUKIBA featuring Vanilla Music, me myself Spana na Bro Alikiba. Kwanza unapatikana popote pale. Alafu ni kwamba kitu ambacho msichokijua kuhusu wimbo wa muda.
Ndio.
Niseme nisiseme? Niishie hapo. Niishie hapo. Wimbo unapatikana kila kona, endelea kuenjoy, endelea kuvibe nao, naamini katika swala la muda na ukipata maokoto, huo ndio wimbo wa kwanza nataka usikilize kwa sababu unaweza.